Ombi langu kubwa kwako mama kwamba ukaendelee kutupigania. Pia sikitiko langu ambalo tunateseka hapa kijijini kama wanawake. Tunateseka, kwa mfano kuna mwaka imepita kama mingapi tukafyatua tofali kwamba tujenge kituo walau tu tunajifungulia hapa. Lakini mambo ya TANAPA alivyokuja yakawa yametuvuruga. Mwaka juzi tena tumefyatua tofali zile pale ziko mbali kutoka hapa. Wanamama tukajituma kwa kuchota maji, kwa kufanya nini, hata kushika foromo. Lakini kwa mambo haya ya TANAPA yanatukwamisha. Hadi watoto tunaoona tumebeba hawa, tunajifungulia saa zingine njiani, maana huduma ni mbali. Kifuku kukinyesha mvua, sehemu za kupita ni shida. Kwa hiyo tunahangaika. Mimi kuna mwaka mmoja nimeenda kujifungua mtoto, nimepita kwenye maji mama. Maji yako humu ule mto Mswiswi, na itafuta niende mjini, lakini pangekuwa na huduma hapa ningejifungua hapa. Kwa hiyo hili swala la TANAPA linatukwamisha mengi mama. Linatukwamisha mengi sana. Nina uchungu sana. Maana tukija tukisema tujitahidi ndio linakwamishwa. Kwa hiyo mama, kwa sababu ulikuwa mtetezi wetu hata kabla, ninajua hata leo utaendelea kututetea. Tutetee mama. Tutetee wenzetu tukae humu. Na hii nchi ina baraka sana. Tuna watoto wengi sana. Tunakuta familia moja watoto 10, 20. Tunawapeleka wapi mama? Tunakuomba mama, ukatutetee kwa mama yetu kule mbele. Tunampenda sana. Pia kero yangu nyingine, napotembea kwa wazee, mimi ni mpenzi sana kukaa na wazee wale wa umri mkubwa. Nikatembea, kuna baba mmoja wanakijiji wanamfahamu anaitwa Yamba. Amekata tamaa akasema mimi mwanangu ninataka nife huku huku. Wanaposema TANAPA, mpaka sasa ninavyoongea hata baba mwenyekiti anaweza akasema yuko kitandani. Kuna mama mmoja anaitwa Simalawai. Akasema bora nife mwanangu, ukisikia magari yanafika ya TANAPA, nipeleke nikazikwe kule mtoni. Kuna tusaidiaje mama kwa hilo? Naomba tusaidie mama. Tusaidie. Watoto wetu hao wa shule walikuwa idadi walikuwa wanafika, mimi ni mwanakamati wa shule. Walikuwa wanafikia kwenda 400. Lakini sasa hivi wamepungua wanafika 100 na kitu. Mama, tunaenda wapi? Tupeleke wapi? Mjini huko mimi nimekaa ni kugumu. Watoto hadi wanalala njaa. Mama tusaidie, tuko kwenye miguu yako. Tunajua ni mtetezi wetu, tusaidie mama, tusaidie.